Ukimzungumzia Injinia Hersi Said kwa sasa unalizungumzia jitu kubwa sana kwenye soka la Afrika. Hii ni bahati kubwa sana ambayo tumeipata Tanzania. Julai 27 mwaka 1984, ardhi na anga la Kisarawe vilishuhudia ujio wa mkombozi aliyekuja kulikomboa taifa kisoka, wala hakuja kukomboa wahalifu na majambazi. Kilio chake kwa mara ya kwanza ikawa furaha kwa wazazi. Mwamba akalelewa na kukua huko huko Pwani, ardhi ya mihogo na minazi. Alikuwa kwenye maadili mema, akapendwa na kila mtu, rafiki, kaka, dada na shangazi. Kijana aliyeheshimu kila mtu, wala hakuwa na ajizi. Upole, unyenyekevu, nidhamu ndiyo tabia yake iko wazi. Nikujuze tu, injinia siyo jina alilopewa na wazazi, bali ni taaluma yake aliyopambania. Injinia ni kazi. Mwamba aliingia darasani na kupiga kisomo, hakuishia mtaani kuangua nazi. Alisoma shule ya msingi na sekondari huko huko Pwani. Baadaye elimu ya chuo kikuu ikamleta mjini, akasoma UDSM kuanzia ngazi ya cheti mpaka degree na kujaza vyeti bahashani. Elimu haina mwisho, mtaalamu akaenda mpaka London. Hakwenda kushangaa maghorofa, alienda kuingia darasani. Ni miongo minne tu ya uwepo wako duniani, ila unayoyatenda ni kama ulikuwepo zaidi ya miaka 80. Umeleta mapinduzi makubwa sana ya soka Jangwani. Hakuna tena kutembeza bakuli na sahani. Timu inafanya usajili mkubwa na wa thamani. Yanga ina mashabiki kila nchi inapokwenda, sio tu nchi jirani. Imeshajulikana sasa mpaka huko Ujerumani. Yanga imekuwa tishio kwa wapinzani. Makubwa umeyafanya hadi kwenye taifa, sio tu Jangwani. Mchango wako ni mkubwa kwenye vilabu Afrika. Wewe ni mwamba, Mungu akupe maisha marefu kama utajiri wa Suleiman. Raisi kipenzi cha wananchi na wapenda soka barani, wanaokupenda ni wengi sana, japo wanaokuchukia pia hawakosekani. Wapo wanaochukia chini chini, lakini wapo wanaojitokeza hadharani. Tazama, pamoja na mazuri yote uliyoyatenda Jangwani, ila bado wanainuka na kushinikiza utoke madarakani. Da, hii ndiyo kusema nabii hakubariki kwao ama ni nini? Au ndo kusema penye miti hapana wajenzi? I can't even imagine. Kwani nyie wazee mnataka nini? Ina maana anayofanya huyu kijana hamuyaoni? Super 12 tunakupongeza kwa nafasi ya urais wa shirikisho la vilabu barani Afrika, Africa Club Association. Tunakupongeza kwa kukabidhiwa jengo la ofisi ya African Club Association na rais wa soka la Morocco, Fouzi Lekjaa. Hakika tunaamini utaenda kuitendea vyema nafasi. Vilabu vyetu vimepata mkombozi. Feel happy father and have a blessed time. Congratulations brother. Enjoy, just enjoy. Mimi naitwa Dennis Dino, hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.